Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Watukufu watazamaji, njoni leo biidhnillahi taala, kwa idhini ya Allah tunaendeleza darsa yetu ile ile, na leo biidhnillahi tutaendelea sehemu ya pili, nasahatun ala almuhtadina judadi, advice for converted Muslim. Wewe umesilimu sasa, what we should do. Kwa hiyo katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema katika min neemati llahi azza wa jalla, na katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake anasema ayuwafiqahu lilhidayati, Mwenyezi Mungu ampatie taufiki huyu mtu ajue haki, asilimu, amwamini Mola mmoja tu. Na Allah anasema makana linafsi an tu'mina illa biidhnillah, na nafsi ya mja haiamini isipokuwa ni kwa idhini ya Allah azza wa jalla. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, wewe humuongozi mtakaye, yani huwezi kumpenda mtu ukatamani au muislamu na akawa muislamu isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bimashiati llah, biiradati llahi wahdah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anamuongoza mtu. Allah anaweka hidayah katika moyo wake, anajua ukweli na anasilimu, anaingia katika dini ya haki. Asa Allah anasema innaka la tahdi man ahbabta, wewe hautomuongoza mtakaye, lakini Allah walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye. Kwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumul kafar. Allah anasema na ukihesabu neema za Allah ukihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, huwezi kupata idadi yake, huwezi kuzikamilisha. Wa innal insana, lakini mwanadamu mwingi wa kudhulumu nafsi yake kwa maasi, mwingi wa kudhulumu nafsi yake kwa kufanya matendo mabaya, kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu, tena kafaru, anakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu amempatia neema nyingi. Allah amekupatia oksijeni, ni neema. Amekupatia siha na afya. Ndio Mtume akasema an-ni'matani maghbunu fihima kathiru minan nasi siha wal faragha, neema mbili wengi wamepunjwa, Mungu amewanyima watu wengi asiha, afya, good health. Wasema siha mulku saghir, yani mulku saghir, yani ni ule ufalme mdogo siha. Haruna Rashid anaulizwa, je, unaonaje kama uko umekunywa maji ukahisi haja ndogo, ukaenda kutoka na ukaenda kujisaidia haja ndogo ikashindikana kutoka, utafanya nini? Akasema nusu ya ufalme wangu nitautoa, maanake utakufa. Ndo siha yenyewe. Sasa Allah akikujalia siha ni neema kubwa, patiliza ile siha, afya Mungu amekupatia katika ibada, umridhishe Mola wako au muabudu Mola wako. Usitumie siha, afya ya Mungu aliyokupatia na uwezo, ima ni mali zote ni katika neema za Allah amekupatia nguvu, ukatumia katika dhulma, kuua watu, maasi ya zina na riba na kubeti, ukatumia katika maasi. Ikiondoka ile neema utaikumbuka. Neema la yurafu illa baada zawali. Mshairi anasema neema haijulikani isipokuwa baada ya kutoka. Ndio ile mshairi akasema sayadhkuruni qaumi indama yajidu jidahum wa fi lailati dhulma yuftaqadu albadr. Ya sayadhkuruni qaumi, watanikumbuka watu wangu, indama yajidu jidahum, wakati wakiwa katika shida, wa fi lailati dhulma, anasema wakati wa kiza, yuftaqadu albadru, nuru inaondoka, badru inapotea, inatafutwa, yuftaqadu, inapotea ile badru. Bimaana wewe huwezi kujua kama una neema na afya, kwa afya kwamba ni neema za Allah mpaka ile afya iondoke. Asihatu taju ala ruusi lashai la yarifuha illa almaridu, yani afya ni kama kofia ya kifalme ambao wamevaa watu wenye siha na afya, hakuna anayejua thamani yake, ni yule mgonjwa yuko hospitalini. Sasa ile neema ya Allah na kutumia Mwenyezi Mungu amekupatia, ukiitumia katika njia mbaya, Mungu akikunyang'anya, kama ni siha, maradhi yakaingia, ndo nakumbuka nilikuwa na neema. Sasa ndugu yangu, ni nasaha, nasaha, advice, ukiwa na neema itumie katika ibada, Mwabudu Mola wako, mridhishe Mola wako, funga kwa ajili ya Mola wako, toa sadaka, toa zaka kwa ajili ya Mola wako, fanya mazuri na ibada kwa ajili ya kumridhisha Mola wako azza wa jalla. Walfaragha, Mtume akasema ni'matani maghbunu fihi makathiru minan nasi asiha walfaragha, na nafasi pia time, kupata time ile wakati unaupata utumie katika ibada, usitumie wakati ukipata wakati Allah amekupatia wakati ukautumia katika mambo hayana faida, hayana kheri yoyote katika dunia yako na akhera yako, bali utakuda utajuta yaum alqiyama. Sasa hii nasaha anasema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni kumjalia Mwenyezi Mungu akamuongoza mja wake akaupata ule Uislamu, akamwamini Allah azza wa jalla, akawa ni Muislamu. Inna dina inda Allahi lislam, ama kwa hakika dini ya haki, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Uislamu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mliomwamini Allah muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na msife isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa Uislamu ni neema, Uislamu ni nuru, dini ya Allah. Sasa Allah akimuongoza mja wake akauamini akasilimu akawa Muislamu, ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake, kwa sababu kuna watu wengi wamesoma, maprofesa wana akili nyingi, ukimwambia 2 plus 2 ni is equal 22, ambia ni wrong, 2 plus 2 ni 4, ana akili. Lakini ukimwambia Mola wako ni nani, ambia mimi naabudia nyota, miti, mawe, vitu mbalimbali katika dunia, ng'ombe ni hivyo. Sasa mtu akishakuwa Muislamu ni katika neema za Allah, amempenda yule mja wake akamuongoza akawa ni Muislamu. Sasa nasaha tunayotoa au Allah akamjalia mja akafanya tauba baada ya kufanya madhambi masia, au mtu akaleta akawa na mtu na ile istiqama katika dini, istiqama katika ibada, hizo zote ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mja wake. Sasa hii neema inatakana ichungwe. Sasa moja katika kuchungwa neema na swaha yetu kwa mtu aliyosilimu, kathratu duai, alete dua kwa wingi sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ya Umu Salama anasema mara nyingi alikuwa akimwona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akileta dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini ala ta'atika. Mtume mara kwa mara akiripiti hii dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzibadilisha nyoyo hizi, nyoyo zetu zote ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anazibadilisha namna anavyotaka. Leo Mwenyezi Mungu anakujalia unaamka na furaha, kesho unaamka na huzuni sad. Leo unaamka labda unacheka, kesho unaamka unalia. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwapatia watu furaha, wengine akawapatia huzuni, wengine akawapatia mazuri, wengine akawapatia mitihani au mabaya. Yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khair wa sharri min Allah ta'ala, shari na khairi yote zinatokana kwa Allah azza wa jalla, yote ni katika qadari ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa ukiamka ukapata mabaya, usikufuru Mola wako, bali muombe Allah azza wa jalla kuondolea yale mabaya. Ukiamka umepata mazuri, una furaha, una enjoy, una celebrate, basi mshukuru Mola wako. Mwenyezi Mungu ndo amekupatia ile furaha, akakupatia yale mazuri. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingi akileta dua, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika, ewe mwenye kubadilisha nyoyo, thibitisha moyo wangu juu ya toa yako. Sasa hii nasaha ya kwanza kwa mtu ambaye aliyosilimu, muombe Mungu sana authibitishe moyo wako katika toa ya Allah na toa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muombe Mwenyezi Mungu sana akuthibitishe katika dini, akufishe hali ya kuwa wewe ni Muislamu. Mwenyezi Mungu akuongoze. Muombe Allah, tafuta hidayah kwa Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Unamuomba Allah, ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyoka, njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliwaneemesha juu yako, juu yao, ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, sio njia ya wale uliowakasirikia wala njia ya wale waliopotea. Uombe dua kwa wingi. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uchungane sana, ushike mambo ya faraid wal iqamatun arkaniha wa ijabatiha. Usimamishe swala hata kama hujui, uliza. Simamisha swala, nenda msikitini, angalia vile watu wanavyoswali, ama uliza Wanasema watu wawili hawasomi, almutakabiru na mustahi. Usiwe ni mtu mwingi wa haya na mtu mwenye kiburi, uliza. Kwa hiyo simamisha swala, kwa sababu Uislamu wenyewe ni swala. Uislamu ni ibada, usio ni ule Uislamu wa majina. Kwa hiyo nasaha ya pili kwa yule mtu ambaye aliyosilimu, kwanza alete dua kwa wingi, muombe Allah akuthibitishe imani, akuthibitishe moyo wako katika toa ya Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, simamisha swala, kwa sababu Uislamu si majina peke yake. Uislamu sio kwamba nimezaliwa Muislamu. Uislamu sio kwamba mimi nishasilimu basi, bali ni matendo yako na ibada, umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu, swala ndo dini yenyewe, swala ndo Uislamu wenyewe. Mtu kama haswali sio Muislamu kamili. Maanake Mtume anasema alfarqu bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Yani utofauti Muislamu na sio kwa Muislamu ni mtu kuacha swala. Atakayeacha swala basi si amekufuru. Kwa hiyo simamisha swala. Na swala nyingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimi swala, simamisha swala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Simamisha swala, kwa hakika swala, katika faida za swala inamkataza mtu na maovu na matendo mabaya. Wala dhikrullah, na jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu, akbar, ndo kubwa sana. Wallahu ya'lam, na Mwenyezi Mungu anajua, ma tasnauna, yote mnayoyatenda na yote mnayoyatengeneza na kuyafanya. Na jambo la pili, la tatu, muhafadhatu ala sunani rawatib. Na umesilimu, jambo lingine, fuata suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifunga on Monday, na wewe funga. Alhamisi, na wewe funga. Tarehe 13 kila mwezi, 14 na 15 funga. Kuna zile suna za swala kablia na baadia, swali zile raka mbili, raka 12. Mtume anasema ukiswali Allah anakujengea nyumba katika jana, ziswali. Alhasili, upende suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusilimu ni bora zaidi. Na jambo lingine haraka haraka, ni vizuri kuhudhuria darsi msikitini. Hudhuria durusi mbalimbali, usome vitabu mbalimbali, usome history, watu wa zamani salafu saleh walivyokuwa wakifanya ibada, walivyokuwa wakijitolea nafaka fi sabilillah, walivyokuwa wana ile imani, ile zuhudi waliokuwa nayo. Alhasil ni vizuri soma vitabu vya tarehe, aqida, ujue salafu saleh mambo mazuri waliokuwa wameyafanya, na wewe ujifananishe na wale watu wema. Mshairi anasema fatashabbahu fa in lam takun mithlahum fa inna tashabbah bilkirami falahu. Anasema jifananisheni na watu wema, fa in lam takun mithlahum, hata kama hutakuwa kama na wao, kama wao wenyewe 100%, lakini fa inna tashabbah bilkirami, kujifananisha na watu wema watukufu salafu salih, falahu, kuna kufaulu. Kwa hiyo soma vitabu, hudhuria, atendi katika zile durusi mbalimbali, darsa katika TV, katika redio, katika misikiti, katika YouTube, katika alhasil, angalia durusi mbalimbali, utapata faida. Usikae tu nyumbani wewe baada ya kusilimu, bali fuatilia, nasoma vitabu mbalimbali, mambo ya kheri, vitabu yani vitabu vizuri ambavyo utasoma na tarehe ya watu wa zamani na sira. Wewe baada ya kusilimu, angalia watu wa zamani walivyokuwa watu wema, wakiamrishana mema, wakatazana maovu, wakiutumia wakati wao mwingi katika ibada na katika kusoma, kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kuandika vitabu. Na jambo lingine, wewe baada ya kusilimu, chukua time yako faragha, chukua time yako, an yakuna lahu waqti yakhullu bi rabbih, ushikamane na Mola wako. Chukua time na Mola wako na kumtaja Allah azza wa jalla, na ufikirie katika viumbe vya Allah. Inna fi khalqi samawati wal ardi ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Uangalie katika viumbe vya Allah ukubwa wa Allah azza wa jalla. Alhasi, hiyo ni nasaha yangu kwa wewe Ulioslimu. Nasaha nyingine, tafuta rafiki mwema, rafiki mzuri. La tusahibu illa mu'mina wala yakul ta'amaka illa taqiyu. Usimchukue rafiki awe ni mu'min mwenye kumwogopa Allah azza wa jalla, atake kuongoza katika swala, katika ibada, katika mambo ya khairi. Usimchukue rafiki mbaya. Anasema mshairi, atuyur ala ashkaliha taqa, yani ndege anatembea na ndege mwenzake. Bimaana ukimchukua rafiki mbaya na wewe utakuwa mbaya baada yake. Man sahaba sahaba, ukimchukua rafiki mbaya, yani kuna zile mmoja katika tabia zake utazihiga, utachukua. Kwa hiyo angalia rafiki mwema. Hii ni nasaha yangu wewe baada ya kusilimu. Nasaha nyingine, angalia ni nani, mwalimu gani atakaye kufundisha. Usiende kwa mwalimu mbaya na akakupoteza vibaya, kwa sababu mwalimu pia ni madarasa na ni college. Mara nyingine mwanafunzi anafuata tabia ya yule mwalimu. Nasaha nyingine, upende msikiti, upende msikiti wa shabu nasha fi ibadatillah wa rajul qalbuhu mu'allaqu ila almasajida. Upende kwenda msikitini kwa sababu kule msikitini ni nyumba ya Allah, utapata ya khairi, imani. Ukae msikitini, ulete adhkari, usome Qur'ani, umsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho katika nasaha kwako wewe uliosilimu, alhubu fillah, ni upende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpende mja kwa ajili ya Allah, toa kwa ajili ya Allah, chochote unachokipenda unachokitoa kiwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, hii ilikuwa ni advice na nasaha kwa watu ambao waliosilimu. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuongoza kama Muislamu, na lete dua kwa wingi, na haya tuliyozungumza yachukue na uyafanyie kazi, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ndani yake tupate faida kubwa, tupate khairi, na Allah atuongoze mimi na nyinyi mnaonisikiliza, nyinyi pia mliosilimu. Mwenyezi Mungu atupatie imani iliyotimia, imani iliyokamilika. Mwenyezi Mungu aithabitishe miguu yetu katika sirati, na Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.